بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aliulizwa Sheikh rahimahullahu ta'ala, ma hukmu tatabbu'i al-a'immati alladhina fi aswatihim jamalun, Niipi hukmu ya kuwafuatilia maimamu ambao katika sauti zao kuna uzuri, kwa maana maimamu wenye sauti nzuri. Mtu akawa anafuatilia, anaulizia, jamani, vipi hapo msikiti huo, qiraa kipo? Hapa bwana qiraa alhamdulillah, basi tutakuja hapo. Kwa nini unawacha wa msikiti wa kwenu hapo mtaani? Ah bwana, huyu imamu wetu hapa qiraa chake taabani. Ni nini hukumu ya kufuatilia maimamu wenye sauti nzuri? Mtu akatoka mahala alipo kwenye mtaa ambao una msikiti wao akaenda mtaa wa tatu au wanne mathalan. Akajibu al-Allama al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akasema, ara annahu la ba'sa fi dhalik, ninaonelea ya kwamba hakuna ubaya katika jambo hilo, hakuna ubaya. Lakini al-afdala, lakini tukizungumzia ubora na kilicho bora zaidi, an yusalli al-insanu fi masjidihi, ni kwamba mtu asali katika msikiti wake, kwa maana msikiti wa mtaa wa kwake. Liajli an yajtami'a an-nasu hawla imamihim wa fi masajidihim, liajli an yajtami'a an-nasu, kwa ajili ya watu wakusanyike na wajumuike, haula imamihim, pembezoni mwa imamu wao, wa fi masajidihim, na wakusanyike katika msikiti wao au katika misikiti yao, wawe na imamu wao, wawe na msikiti wao, bora zaidi kufanya hivyo. Waliajli alla takhluwa almasajidu minan nas, na kwa min ajili ya kutokuwa wazi misikiti kawa haina watu. Waliajli an yakthura az-zihamu inda almasjid alladhi, waliajli alla yakthura az-zihamu, na kwa ajili ya kuto kupatikana kwa mrundikano wa watu, inda almasjid alladhi, katika ule msikiti ambao takunu qira'atu imamihi jayyidatan, huwa qiraa na kisomo cha imamu wake ni kizuri, kuleta msongamano wa watu. Fayahdutha min hadha irtibakun, likazalikana kutokamana na jambo hili irtibak, vurumai, zogo, tashawush. Wa rubbama yahduthu amrun makruh, na huenda likazalikana kadhalika jambo lisilopendeza, amrun makruh. Watu ni wengi, lolote laweza likatokea. Rubbama yati insanun, huenda akaja mtu Mbaya, yatalaqafu imra'atan, akaja akamnyakua mwanamke. Kharajat min hadha almasjid, mwanamke ambaye alitoka katika msikiti huu, alladhi fihi an-nasu bikathra, ambao una watu kwa wingi. Akaja mtu akamnyofoa mwanamke mmoja, akamnyakua, akakimbia naye. Wa ma'a kathrati an-nasi wazihami, na pamoja na wingi wa watu na mkusanyiko, ziham, rubama yakhtifuha, huenda akamchoropoa akamnyakua, wa hiya la tash'ur, ila hali hajui, illa ba'da masafa, isipokuwa baada ya kupita masafa fulani. Walihadha, na kwa ajili ya hili, nahnu nara, sisi tunaonelea, anna al-insana yabqa fi masjidihi, kwamba mtu na abakie kwenye msikiti wake, lima fi dhalika min imarati almasjid, kwa yale yaliyopo ndani yake au kwa yale yaliyopo katika hilo, min imarati almasjid, miongoni mwa maslahi yake ni imarati almasjid, kuimarisha msikiti. Msikiti unaimarika ikiwa wakazi wenyewe wako mswali, wamemzunguka imamu wao, uko naye msikiti wao. Wa iqamati aljamaati fihi, na kusimamishwa kwa jamaa ndani yake. Jamaa ipo kuliko kwamba imamu yuko peke yake, imamu yuko na kitoto kidogo, imamu yuko yeye na watu wawili. Wajtimai aljamaati ala imamihim, na kule kukusanyika watu, jamaa, watu wengi hapo, watu kikosi cha watu, ala imamihim, juu ya imamu wao. Wassalamati min azziham, lakini kadhalika kusalimika kutokamana na ziham, mrundikano wa watu, lukuki ya umma, wal mashaqqa, na kupatikana kwa tabu. Naonelea kwamba watu waswali kwenye misikiti ya mitaani kwao, japo mwanzo wamesema hakuna ubaya, hakuna ubaya, hususan ikiwa mtu anafuata qiraa kizuri, sababu qiraa katika faida zake, qiraa kizuri katika faida zake huleta khushu' na unyenyekevu. Mtu anasikiliza Qur'ani inapotoka, qiraa kilivyokuwa kitamu, mtu anasikiliza. Kuna watu wanasikiliza Qur'ani wala hajui kinachosemwa, lakini analia kile kisomo kilivyomvutia, chozi la mtoka. Ukimuuliza kuna nini umeelewa hapa, hana atakachokwambia, lakini basi nasikia raha tu, ile Qur'ani imempenya katika maungo yake. Na Qur'ani ni tamu inavyosomwa na nini. Hebu chukua mfano kwamba watu wa dini nyingine na vitabu vyao hivyo vilivyoandikwa kwa lugha ya Kiswahili, alafu ndo mtu hapa kaa pale anasoma pale, anasoma nini? Una ladha gani utakayoipata? Na Mtume SAW salam akasemaje? Zayyinul Qur'ana bi aswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Na akasema si katika sisi ambaye hatoighani Qur'ani, yani kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri, sio katika sisi. Na yeye alikuwa akipenda kumsikia mtu akisoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Alipita sehemu, kuna nyumba ya Abu Musa al-Ash'ari. Kipindi Abu Musa al-Ash'ari anaswali usiku, na Abu Musa al-Ash'ari wanasema alipewa sauti nzuri kusoma Qur'ani. Kwa hiyo Mtume sala sallam akawa amejibanza katika kiambaza. Je, wana kiambaza? Je, wana kujibanza? Naelewa? Ah? Nini? Ndio nini? Sijaelewa kujibanza maana yake ni maembe. So tuambie kujibanza unaelewa nini? Mtu akajificha sehemu. Haya. Kwa hiyo kiambaza ni ukuta. Kiswahili cha Kimtang'ata. Akawa anamsikiliza Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu.
Abu Musa hajui kwamba nyuma ya ukuta wake kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba anafurahishwa na sauti nzuri ya Qur'an. Siku ya pili asubuhi, Rasuli alayhi salatu wasallam akakutana na Abu Musa, akamwambia, lau ungeliniona Abu Musa nikiwa nimejiegemeza katika ukuta wa nyumba yako na nikisikiliza Qur'an unaoisoma, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, umepewa mizmari, yani umepewa sauti nzuri Abu Musa ya kusoma Qur'an. Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, miongoni mwa sauti nzuri aliyopewa Nabiullah Daud. Nabii Daud alikuwa anaisoma Zaburi kwa sauti nzuri mpaka milima na majabali inaitika pamoja naye, mpaka ndege, ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid. Kwa hiyo umepewa sauti nzuri mithili ya sauti ya Daudi akisoma Zaburi. Abu Musa anasema kumwambia Mtume sallam, lau ningelijua kwamba upo unanitegea sikio ya Rasulullah, la habbartuhu laka tahbira, basi ningeipamba zaidi ya Rasulullah. Nisikujua tu, lau ningelijua kwamba upo wanitegea sikio na kwamba wewe wafurahishwa na sauti nzuri ya kusoma Qur'an, la habbartuhu laka tahbira. Katika faida zake, sauti nzuri kwenye kusoma Qur'an huleta unyenyekevu, khushu'. Na nyinyi mtaona kwamba kwenye msikiti ambaye imamu wake anatulizana, ametulia, kisomo kizuri, hakuna anayekohoa. Mtu akikohoa akijua na kikohozi pia anajiuliza, mkohoe nisikohoe, tawaharibia watu ladha zao, anajibana labda aje chafi. Lakini sauti kwamba iko hivyo shaghala baghla, huyu kajikuna, mara ukakohoa, mara ukafanya kadha, hakuna ile khushu'. Kwa hiyo hakuna ubaya kutafuta sehemu yenye sauti nzuri, imamu na qiraa tayyiba, sababu qiraa inapokuwa kizuri hata ule urefu huoni wa juzuu. Sana sana utahisi kwamba mbona kamaliza mapema huyu, sababu una raha, kuna ladha unaipata. Kama kisomo kibaya unaona kaswali kama vile kaswalisha masaa 8. Na masala ya sauti nzuri ni mauhiba, kipaji kutoka kwa Allah, humpa mtakaye katika waja wake. Akaulizwa Sheikh rahimahullahu ta'ala swali la 10, hal sahbu ad-dami bikathratin yuaddi ila iftari as-saimi? Hal sahbu ad-dami bikathratin yuaddi ila iftari as-saim? Je, kutoa damu kwa wingi jambo hilo hupelekea kufungua mfungaji? Akajibu rahimahullah akasema, sahbu dami, kutoa damu, bikathra, kwa wingi, kutoa chupa mbili, chupa tatu, idha kana yuaddi ila ma tuaddi ilayhi alhijamatu, ikiwa hali hiyo itapelekea yale yanayopelekewa na hijama, kupiga chuku. Kuna jambo, kuna hali anaipata aliyepiga chuku, min dha'fi albadan, ikiwemo kudhoofika kwa mwili, wahtiyajihi lilghidhai, na kule kuhitajia kwake mwili huo chakula. Hukmuhu, basi hukumu ya kuitoa damu hiyo, ka hukmi alhijama, huwa ni sawa na hukumu ya kupiga chuku, kwamba aliyepiga chuku amefungua, kwa yale tuliyoyaona, na kuna maelekezo ya ahlul ilm tuliyozungumza. Wa amma ma yakhruju bighairi ikhtiyari al-insani, na ama ile damu inayotoka pasina khiari ya mtu, mithlu an tajarraha ar-rajulu, mfano mtu akapatwa na jeraha, tajarraha, Akapatwa na jeraha, akajichubua, akafanya kadha. Fatanazzafa dama, mchubuko wake ule ukatoa damu kathira, nyingi. Fa inna hadha la yadhurru, jambo hili halidhuru saumu yake huyo, li'annahu bighairi iradati al-insan, kwa sababu damu hiyo hata kama itatoka kwa wingi, lakini imetokamana na pasi na matakwa yake na dhamira yake, hakudhamiria. Tofauti na aliyekwenda kufanya hijama akatoa damu nyingi kadhamiria. Sawa sawa na mtu aliyekusudia kutapika, tofauti baina ya aliyejitapisha na aliyetapika kwa bahati mbaya. Aliyejitapisha kwa makusudi amefungua, aliyetapika kwa bahati mbaya saumu yake anayo. Aliyetokwa na damu kwa bahati mbaya, hata kama ni nyingi kiasi gani, hakukusudia, saumu yake anayo. Aliyejitoa damu nyingi ikampa udhaifu wa mwili wake kiasi kwamba mwili ukawa unahitajia kitu, naam, hukumu yake ikoje? Naam, amefungua. Na yako mambo mengi walikuwa wakiyazungumza watu kwamba yanafunguza, lakini hayapo. Walikuwa watu wakisema ukilia mwezi wa Ramadhani umefungua. Wewe umelia do, ukishafungua ukalia. Kwani nani anakuambia kilio cha funguza? Sema pia ukioga, manake wanakusudia kwamba somo itakuwa ikunyong'onyeze, nyong'onyee, kuinua mguu usikie kizunguzungu. Hapa somo imekaa mahala pake. Ndio maana kuna baadhi ya watu hali daku saa 10. Daku saa 10 anaona kwamba nitamka na shibe. Somo gani? Kwani wewe umeelewa vipi somo? Umeelewa kama somo ni tabu, dhiki? Huo unatembea unaweweseka hivyo, shika viwambaza. Piga vitu vyako saa 10 na moja kasoro, muda wa kuwa alfajiri ya kweli haijaingia, kula ushibe. Mwingine anaona kwamba saa 4 asubuhi eti nateuka au nacheua. Nitakuwa na somo gani sasa? Saa 4 wacheua. Hawa ni wale watu wa daku la saa 5. Maana watu wazee, watu wazima wamesha daku saa 10, haamini kabisa hilo jambo. Yeye ataka kitoka kwenye tarawehe. Haya, asogee ugali, asogee ugali wake pale kula daku saa 5. Kwa hiyo kuoga mchana wa Ramadhani, kwamba wanaona kwamba usioge saa 10 oga, sala sura yako itabatilika. Kwa nini ibatilika? Maana utapata nguvu wewe. Au kujichokoa masikio, kujisafisha masikio, kuna ambao wanaonelea pia kufunguza hilo, si kweli. Kujitia dawa ya masikio haifunguzi. Dawa ya macho itokee, wanasema ahlul ilm, kuna dawa labda zikawa zina harufu kali kiasi kwamba zikawa zinakuingia kwenye koo yako naenda rohoni huko na ipita huko, ili jambo jingine, lakini tu vitone tu, vitone vyako viwili vya kawaida, hakuna ladha yoyote unayohisi wala harufu yoyote ambayo kwamba imetoka kwenye macho ikaingia mpaka kwenye koo, sahali, haifunguzi. Mwingine anasema pia usitamani kitu, kwa mtu amefunga asitamani. Kwa hiyo ukiona labda maembe, roho kaya sasa kutamani maembe, ushafungua, basi itakuwa ni kazi. Akaulizwa rahimahullahu ta'ala suali la 11, binisbati li salati tarawih fi lailati al-Eid hal tukammalu am la? Anasema binisbati li salati tarawih, kwa mnasaba wa swala ya tarawih fi lailati al-Eid itakayosaliwa usiku wa kuamkia Eid. Yani tumeingia magharibi, mwezi umeonekana, kesho ni Eid. Tarawih hapa tutaiswali hapa usiku huu, itakamilishwa tarawih yetu?
Am la, au hapana? Akajibu rahimahullahu ta'ala akasema, idha thabata alhilalu lailata 30 min ramadhana, pindi utakapothibiti mwezi muandamo, lailata 30 min Ramadhan, usiku wa tarehe 30 ya mwezi wa Ramadhan, mwezi umetoka, fa innaha la tuqamu salatu tarawih, haitosaliwa swala ya tarawih. La tuqamu salatu tarawih wala salatu alqiyam, wala sala ya qiyam al-layl au qiyam Ramadhan. Wadhālika, na hilo, lianna salata at-tarawih, lianna salata at-tarawih wal qiyama, kwa sababu swala ya tarawih na qiyamu cha Ramadhan inma hiya fi Ramadhan, hivyo huswaliwa katika mwezi wa Ramadhani, na muda wa kuwa mwezi umetoka mwandamo tayari Ramadhani ishaondoka. Fa idha thabata khuruju shahri, ikithibiti kutoka kwa mwezi wa Ramadhan, fa innaha la tuqam, swala hiyo haiswaliwi. Fayansarifu an-nasu min masajidihim, watatoka watu kutoka katika misikiti yao, ila buyutihim, kuelekea kwenye majumba yao. Akaulizwa rahimahullahu ta'ala suali la 12, hal lilmu'takifi fil harami an yakhruja lilakli au shurbi, wa hal yajuzu lahu as-su'udu ila sathi al-masjidi lisamahi ad-durus? Hal lilmu'takifi fil harami, je, aliyekaa itikafu katika msikiti mtukufu haramu ya Makka anayo ruhusa an yakhruja lilakli, atoke hapo msikitini kwenda kutafuta kula, kwenda kwa ajili ya kula, au shurbi, au kwa ajili ya kunywa. Akatoka kidogo kaenda kwenye cafeteria, amekwenda sehemu kajipiga kidogo kahawa, arudi zake kuendelea na itikafu yake. Au amekwenda sehemu kwenye mat'am kwa ajili ya kupata chakula, alafu arudi aendelee na itikafu yake. Lafaa hili. Wa hal yajuzu lahu suudu, na je yafaa kwake yeye mtu huyo kupanda ila sathi almasjid, juu ya msikiti, labda ghorofa ya kwanza au ghorofa ya pili, lisamai durusi, kwa lengo la kwenda kusikiliza darasa za mashekhe. Maanake katoka sehemu yake ya itikafu kwenda kusikiliza darsa, kuna halqa ya ilmu juu ya msikiti kwenye tabaka ya kwanza au atabiq athani, ghorofa ya kwanza, ghorofa ya pili. Msikiti wa Makka muda wote una madarasa, muda wote. Kadhalika msikiti wa Mtume Muhammad, ukienda pale kila muda kuna darasa, durus. Pale kuna shekhe fulani asomesha kitu fulani, pale pana shekhe fulani kazungukwa na wanafunzi anasomesha tafsiri, pale kuna shekhe fulani kazungukwa na wanafunzi asomesha fiqh ndani ya msikiti wa Mtume. Sasa ni kitovu cha ilmu. Kadhalika msikiti wa Makka, al-Haram al-Makki. Akajibu rahimahullahu ta'ala akasema, naam, ndiyo, yajuzu lilmu'takifi, inafaa kwa mtu aliyekaa itikafu fil masjidil haram, katika msikiti mtukufu wa Makka, au ghairihi, au msikiti mwingine usiokuwa huo. Amekaa itikafu labda Madina, au amekaa itikafu Baitul Maqdis Palestina, au amekaa itikafu Manyema Kariakoo. An yakhruja lilakli, inafaa kwake kutoka kwa ajili ya kula, washurbi, na kunywa, sababu itikafu ina taratibu zake. Itikafu ina taratibu zake. Sio wapige mabusu wake zenu mkiwa itikafu. La tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Usikae ukazungumza maneno ya kidunia msikitini. Wewe unatafaragh muda wako na Mola wako, uka itikafu ili upate wasaa na Mola wako, kuomba dua, kuomba istighfar, kuomba maghfira.
Kusoma Qur'an, kuleta adhkar, kwa maana umejitoa kwenye mambo ya kilimwengu, bakia hapo na uegemeza moyo wako kwa Mola wako muda wote wa itikafu, na mengine ambayo wameyataja ulama katika sehemu zake. Akasema yajuzu lilmu'takifi, inafaa kwa aliyekaa itikafu, fil masjidil harami, katika msikiti mtukufu wa Makka, au ghairihi, au mwingine, ay yakhruja lilakli, inafaa kwake kutoka kwa ajili ya kula, washurbi, na kunywa, in lam yakun fi imkanihi an yahdhirahuma, ay ahdara yuhdiru, ay yuhdirahuma, in lam yakun fi imkanihi, ikiwa halipo katika uwezekano wake au halipo katika uwezo wake, ay yuhdirahuma, kuvihudhurisha viwili hivyo pamoja naye, ila almasjidi, msikitini. Hakuweza kuingia na vyakula vyake, msikiti hauruhusu. Uongozi wa msikiti umepiga marufuku, kuna kuja na chakula hapa na chafua, tumechoka sisi kusafisha misikiti na tuletea mende na panya, hatutaki chakula. Ikitokea katika mazingira kama haya au mengine, lakini akawa hakuja na chakula msikitini na njaa inampata mu'takif na asiyekuwa mu'takif, kwa inafaa kwake kutoka kwa ajili ya kwenda kutafuta chakula, na wala hilo haliharibu itikafu yake. Lianna hadha amrun la budda minhu, kwa sababu hili ni jambo la lazima. Kama annahu sawfa yakhruju liqada'i alhaja, ni kama vile kwamba yeye anaweza akatoka pia kwa lengo la kwenda kukidhi haja. Wa sawfa yakhruju, na kwamba atatoka huyu lilightisali min janaba, kwenda kuoga janaba, idha kanat alayhi janaba, ikiwa ana janaba. Janaba kalipata wapi naye iko kwenye itikafu? Anaweza akakaa itikafu msikitini akalala, kulala akaota kwamba anajamiana, alipoota anajamiana likapatikana janaba, basi haruhusiwi kuswali mpaka akaoge. Kwa anakwenda kwenye vyoo vya msikiti, anakwenda kuoga. Wa amma suudu ila sathi almasjidi, na ama kutoka kupanda, suudu ni kupanda. Wa amma suudu, ama kupanda, ila sathi almasjid, juu ya msikiti, ima gorofa ya kwanza au gorofa ya pili au kadha, au sehemu iliyowekwa kwa ajili ya darasa juu ya msikiti, lakini fahuwa aidan la yadhurru, ilo jambo kadhalika halidhuru. Lianna alkhuruja min babi almasjid alasfali ila sathi, kwa sababu tendo la kutoka min babi almasjid alasfal, kutoka katika mlango wa msikiti wa chini. Waliofika Maka wanajua, hata ukiangalia kwenye picha msikiti wa Maka ulivyo. Hii hapa mathalan al-Kaaba, hii simu hapa tumeweka ina pembe nne mithili ya al-Kaaba. Sehemu ya al-Kaaba ina uwazi, hapa Kaaba kuko wazi mpaka mbinguni. Alafu pembeni ya Kaaba kuna uwanja wanaotumia, sema uwanja sio kwamba uwanja wa mpira una nyasi, tiles, wa tiles mwanzo mwisho. Kuna uga, uite uga, kuna uga wa wazi ambao wanapita wanaizunguka ile Kaaba, watu ambao kwamba wanafanya tawafu. Alafu huo ndio msikiti pia, yani hapo kwa ndani ya msikiti. Tumeelewana vizuri? Ndio maana imamu anasimama pembeni ya Kaaba. Juu mvua ikinyesha, matone mvua inawafikia hapo. Tumeelewana vizuri? Pembeni ya wanaita hii suhun au sahani ya Kaaba. Hii ni kama vile sahani ya Kaaba, maana hii sehemu yenye tiles ambayo watu wanazunguka. Pembeni yake nayo imezungukwa na jengo la msikiti. Sasa jengo sawa, kuna ule wa chini kama hapa tulipokaa, alafu kuna ngazi, kuna sehemu unapanda ngazi unakwenda juu, watu wakijaa hapa wanakwenda juu, na watu wakijaa juu wanakwenda juu tena. Tumeelewana vizuri hapa? Sasa Sheikh anasema hapa, lianna alkhuruja min babi almasjid alasfal, kwa sababu tendo la kutoka katika mlango wa msikiti wa chini ila sathi, kupanda juu kwenye sathi, ma huwa illa khutuwatin qalila, Hakuna isipokuwa ni hatua chache. ويقصد به الرجوع إلى المسجد أيضا، أو يقصد به الرجوع إلى المسجد أيضا, na atakusudia kupita papo hapo kurudi tena msikitini. Kwa hiyo katoka kwa dharura anarudi kwa dharura, falaisa fi hadha bas. Katika hili la yeye kutoka kwenye mlango ule wa msikiti kule chini kupanda juu kwenda kusikiza darsa na kurudi, hakuna ubaya, anaweza. Na ni masala pia wamezungumza ahlul ilm, je, alikaa itikafu msikitini anaruhusiwa kuhudhuria darsa au abaki kwenye itikafu yake? Haya pia nayo yamesemwa na ahlul ilm, wako waliotoa maelekezo kwamba ikiwa hivi basi hivi, ikiwa hivi basi hivi, lakini jumla kwamba hakuna ubaya, muda wa kuwa ni sehemu chache, ni muda mdogo tu, baada hapo anaendelea na itikafu yake, hakuna ubaya katika hilo. Wallahu a'lam. Tayib, lililofuata tutakuja kulisoma kipindi kijacho. Leo ni tafsiri ya Qur'ani. Kusoma akija Sheikh hatutosoma, asipokuja Sheikh Abu Ihsan hafidhahullah tutasoma kuanzia swali la 13. Shehe, eti mlevi alikuwa anafuturisha watu lakini yeye hakufunga, lakini eti anaingia peponi, hivi kweli? Mlevi hafungi Ramadhani ila anafuturisha watu akaingia peponi. Je, kweli? Swali. Na tulisikia pia mlevi amelima mihogo yake, kawaambia wafungaji kavuneni mihogo pale kipindi chote cha Ramadhani, akafa yule mlevi akaingia peponi. Yasemwa hayo na watu. Ikiwa akusudia mlevi Muislamu, mlevi Muislamu, maana Muislamu lakini mlevi, Muislamu mlevi hafungi, analewa, alafu akawa anafuturisha watu. Je, hilo latosha mtu kuingia peponi? Kuacha kufunga Ramadhani kuna hali tatu. Kuna ambaye kaacha kufunga Ramadhani kwa kupinga tu wajibu wa kufunga, kwamba sio wajibu, mtu aweza akafunga au asifunge. Anayesema haya huyu ni kafiri, na kafiri haingii peponi, amesharitadi huyu, na hukumu yake anauawa Kiislamu. Yaani kama kuna dola ya Kiislamu inamkata shingo yake. Hali ya pili ni mtu anakula mchana wa Ramadhani, awe mlevi asiwe mlevi, anakula mchana wa Ramadhani kwa kuitakidi kwamba ni kosa analolifanya, ila tu shetani wake tu kamsimamia wa nafsi yake na shetani wake, basi anakula tu. Huyu kiongozi wa nchi Muislamu atamfanyia taaziri, atamuadhirisha, imma mpige bakora, pige bakora hadharani, tio jela miezi 6 miezi 7, fanya kadha atakachokiona kiongozi wa nchi, amiri mu'minin. Mwingine amekula hajui hukumu yake, huyu mjinga, mjinga anaelimishwa basi. Kwa hiyo huyu ambaye hakuwa akifunga, kama alikuwa ni fasik, hukumu yake ndio hiyo. Na kuna watu wataadhibiwa siku ya Kiyama kwa sababu wamefunga lakini wamewahi kufuturu kabla ya wakati, wanaadhibiwa. Sasa vipi huyu ambaye kwamba hakufunga aslan? Japo katika aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, Muislamu yoyote ambaye amebakiwa na imani ya la ilaha illa Allah katika moyo wake, akitenda dhambi lolote kubwa, yuko tahta almashia, imma Allah amsamehe au Allah amwadhibu, muda wa kuwa hajatoka katika imani ya Kiislamu. Kwa hiyo asiyekuwa Muislamu akiyafanya haya ni bure na ataadhibiwa, wala hatupata lolote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana vizuri? Tutoshekeni na haya. Wabillahi tawfiq walhamdulillah.